Mungu akubariki sana. Na mambo ya Mungu yako vile vile, mtu anaacha kazi zake, anaacha shughuli zake, anaacha masomo, anaacha nini kwa sababu ya Mungu muumba mbingu na nchi, kwamba nataka nimwabudu Mungu wangu aliyenipa uzima wa milele. Hebu nipungie mkono hewani na Mungu akubariki sana. Na ndio maana unamkuta mtu anaomba kwa machozi kwa sababu ana hisia na Mungu wake, lakini mtu unakuta maombi maombi mwanzo mpaka mwisho ni kupiga miayo, hana hisia na Mungu wake. Tafuta hisia ya kuwa na yule ambaye aliyekutafuta. Na ndio maana mtu ukimuuliza tu, hebu niambie Mungu amekutoa wapi? Isingekuwa ni Yesu leo ungekuwa ni nani? Anaanza machozi kutoka, machozi yanaanza kutiririka. Kwa nini? Kwa sababu anajua Mungu alikomtoa. Nipungie mkono hewani na Mungu akubariki sana. Mwambie jirani yako hisia. Mwambie tena hisia. Na ndio maana ukija kuangalia hisia, watu wengi leo hawana hisia na Mungu wao. Wewe usione tu kawaida. Leo tunawaambia watu twende kwenye ibada, nakwambia nitakuja. Maana halisi ni kwamba walishakata mahusiano yeye na Mungu wake, alishakata hisia yeye na Mungu wake. Mtu ambaye ana hisia na Mungu, ukimwambia tu Mungu ambaye ni wa kuabudia, wa kuabudiwa, atakwambia sehemu gani twende tukamwabudu, maana Mungu nakumbuka, najua alikonitoa na najua Mungu ni nani katika maisha yangu. Ananifurahisha sana shetani akisikia tu Mungu, akisikia tu Mungu anatetemeka. Sema amen. Sasa ndipo nikasema kwamba hisia inayokuwemo ndani ya mtu, unaweza ukakuta kuna furaha, unaweza ukakuta kuna huzuni iliyojaa yenye furaha, na unaweza ukakuta huzuni yenye majuto. Sasa leo shetani akisikia ndiyo ana hisia, lakini ni hisia za mateso, ni hisia za kwenda kuumia, ni hisia za kwenda kupotea, ni hisia za kwenda kuunguzwa milele, ni hisia za maisha yake yaliyopotea, yakapotezwa, yakapotezwa na milele na milele. Kwa hiyo yule anayeyapoteza maisha yake anamjua, na ndio maana shetani akisikia Mungu yupo anatetemeka. Sema amen. Lakini mwanadamu ukimwambia Mungu yupo, anakula wali maharage, anakula wali nyama, anakula pilau, anakunywa juisi, kwa sababu hamjui Mungu ni nani. Sema amen. Mimi nikimsikia Mungu tayari moyo wangu unatikisika kwamba tayari aliyetajwa ni wa tofauti na anastahili kuabudiwa, na tayari unapolitaja jina, anawaambia katika Kutoka, msilitaje jina la Bwana Mungu bure. Unapolitaja bure huna hisia, ila unapolitaja jina la Mungu, unapotaja Mungu, unapotaja Baba, unapotaja Jehova, tayari umefunika katika uwepo wa Mungu, kwa sababu tayari hisia zitakuwa na wewe katika maisha yako. Sema amen.